Mtazamaji wa PULUNDU TV, nao tupo kwenye kipindi chetu kama kawaida cha jamii na mitandao. Bwana, leo tumekudondoshea tena story nyingine, story ya moto kabisa. Yani kila mtu na imani atatamani kuisikiliza hii story na atatamani kujua nini kilichotokea kwenye siku hiyo. Bwana, leo nakuja na story mpya kabisa, story ambayo inamhusisha msanii tena mwingine mkubwa sana, mkubwa sana barani Afrika, sio Tanzania tu, ni barani Afrika. Ni msanii ambaye anaitwa Diamond Platnumz, mkurugenzi kabisa wa Wasafi Classic, Wasafi Limited, au sio, ambaye anaitwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana, juzi amefanya kitu kimoja kikubwa sana ambacho hata Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anataka vijana wengi au binadamu wengi wakifanya. Amefuturisha kwenye chungu kama cha 19 hivi nadhani pale Masaki kwenye ukumbi wa Superdome, lakini kuna kelele nyingi, lawama nyingi ambazo zinashuka juu yake kwa kitendo ambacho alichokifanya. Diamond inasemekana aliwaalika, yani aliwaalika familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao wamezunguka katika nyumba yake, ambao tunazungumzia ni majirani zake. Jirani mwema ni yule ambaye anayesaidia wenzake wakati wa shida, wakati wa dhiki, hata kama hana iftari anamfuturisha. Na yeye alifanya kitu kizuri tu kuwainvite, kuwapa mwaliko majirani hao, lakini imetokea majirani hao baada ya kuhudhuria ukumbini wakazuiliwa na walinzi ambao waliopo pale getini na kuambiwa kwamba hawana mwaliko, hawana kadi ambayo inawaruhusu wao kuingia ndani. Kwa hiyo imeleta sintofahamu fulani hivi, sintofahamu nyingi imeletwa na hapo watu kama tunavyojua msanii mkubwa anavyopigwa mawe, ina maana mtu wenye matunda tunaopigwa mawe. Kwa hiyo mimi kama mimi mtangazaji wa PULUNDU TV bado sijajua kama Diamond alikuwa yuko sahihi au hayuko sahihi, lakini watu ambao walifika pale walijiandaa, walijipanga kwa ajili ya kwenda kupata iftar, hawakuweza kufanikiwa kuingia ndani. Ndani watu ambao walionekana ni watu maarufu, wasanii, viongozi wa serikali, viongozi wa makampuni tofauti tofauti, pia wasanii wakubwa wa ndani na nje ya Tanzania walikuwepo kwenye ile iftar. Sijamuona mwenzangu na mimi yeyote ambaye alienda kufuturu ile iftari. Watu wengi wanajiuliza, hata mimi pia najiuliza, je, Diamond alifanya ile jambo la kutoa iftar, alifanya jambo la kufuturisha katika siku ile, je, kwa sababu ya watu ambao waliokuwa chini au kwa sababu ya watu ambao maarufu? Kwa sababu mimi najua mtu akifuturisha anafuturisha wale watu ambao hawajiwezi, hawawezi kununua futari, ila pia wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hii kitu bado inanichanganya mimi, hadi wewe naamini unayesikiliza mtazamaji wetu wa PULUNDU TV bado inakuchanganya sana. Kwa hiyo maswali yako mengi sana, ila mimi naamini sina jibu wala wewe hauna jibu, ila yeyote ambaye alikuwa na jibu, ambaye amefikiria na upeo mkubwa kunizidi mimi, naomba adondoshe comment yake hapo, nasi basi tutapita nayo wakati huu huu kipindi kiko live, tutapita nayo Instagram pale, dondosha comment yako kwenye akaunti ya PULUNDU TV, pia TX Worldwide TZ, Facebook TX Worldwide PULUNDU TV. Ukidondosha comment yako tutasoma pia na tutapita nayo. Bwana, kuhusiana na hizo habari na pia haijaishia hapo tu. Kwenye siku hiyo hiyo imezua taharuki kwa sababu Diamond Platnumz amealika, ina maana kama tulivyokuambia ndugu jamaa na marafiki, lakini kuna watu wake ambao wa ndani kabisa, wa damu kabisa, ambaye kwenye majambo yake kibao wanakutwaga au tunawaonaga. Tunazungumzia hapa Esma Platnumz ambaye ni dada yake kabisa toka nitoke. Pili, mama yake mwenyewe, mama yake Mama Dangote ambaye ni mama mzazi kabisa wa msanii huyo Diamond Platnumz. Pia baba yake ambaye anamuita Uncle Shamte pia hatukuwaona. Lakini fukufuku yote wambea wanasema kwamba mambo hayo yote yanatokana bwana Diamond Platnumz ameshindwa kuwasikiliza familia yake kutokana na msanii wa kizazi kipya ambaye Diamond Platnumz ni mpenzi wake. Tunamzungumzia Zuhura Saleh ambaye ni Zuchu. Zuchu yuko na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sasa, yapita miaka karibia mitatu, lakini Diamond Platnumz alikuwa sio mtu wa kukaa na wanawake, sio mtu wa kukaa na wapenzi. Kwa hiyo fukufuku umetokea hapa, ndo maana hadi leo hii tunahisi na wambea wenzangu wanasema kwamba fukufuku lote limetokea kwa Zuchu, ndo maana mama Dangote, Mama Platnumz pamoja na Esma Platnumz ambaye ni dada kabisa wa Diamond pamoja na mamake mzazi hawakutokea kwenye iftar hiyo. Sababu chanzo kabisa kinafuatiwa au kinasemekana ni Zuchu. Hili swali na kama lina ukweli ndani yake au kama lina ukakasi ukakasi bado hatujajua, ila unaweza kudondoshia tu comment yako ukatuambia, je, ni kweli Zuchu au vipi? Lakini inasemekana kwamba Zuchu chanzo cha Diamond Platnumz kuto kuwasikiliza wazee wake, kutowasikiliza familia yake, kuachana na Zuchu, ni Zuchu anaingiza kipato kikubwa katika taasisi ya Diamond Platnumz Wasafi Classic Lebo, kwenye lebo kubwa barani Afrika ya Diamond Platnumz. Ina maana inasemekana kwamba Zuchu tukiachana na bwana Diamond Platnumz, wa pili ambaye anaingiza kiwango kikubwa cha pesa ni Zuchu au Zuhura mtoto wa Kipemba. Kwa hiyo kutokana na swala hili Diamond ndio maana anajifanya kuziba masikio kwa yale ambayo anamwambia familia yake aachane na Zuchu ambaye Watanzania wengi wanamuita king'ang'a, na yeye mwenyewe amekiri kuwa yeye king'ang'a, anakwambia hawezi kung'ang'ania sehemu ambapo asipong'ang'aniwa. Kwa hiyo ndugu watazamaji wa PULUNDU TV, tunaomba udondoshe comment yako kutokana na Diamond Platnumz sakata ile la iftar, pia sakata ili la iftar ambalo wazee wake hawajakuja pale. Eh bwana, naitwa TX Worldwide, mtangazaji kabisa wa PULUNDU TV. Pia nyuma ya kamera niko na Father Mojaje. Bwana, shout out sana, usisahau kusubscribe akaunti yetu ya PULUNDU TV pamoja na Instagram katufollow pale kama PULUNDU TV. Bwana, shout out sana.